Naam, karibu sana mtazamaji wa Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu. Ni kwamba Rajab Akili Kabonga, the one and only town DJP, ilikuwa kwanza kupata kila habari zetu za moto, make sure kwamba una like na kusubscribe Baraka1 TV. Kampeni yetu inakwenda vizuri sana K19 mpaka ifike kesho 20, 25 hivi 30, 100. Ni nguvu ambazo nyinyi mko mnazifanya mpaka kufikia kwa hii hatua. Ni kwamba Prophet IPM, moja kati ya maprofet wenye uwezo mkubwa nchini Tanzania na wenye kusikika vizuri sana, agusia na aweza kuzungumzia mambo mazito kuhusiana na Bwana Paul Makonda. Kwa hiyo tutakwenda kumsikiliza Bwana IPM Prophet ana nini ambacho anakwenda kukizungumzia juu ya Makonda, hali ya Makonda jinsi ilivyo na mazingira ambayo yako yanazungumzika juu ya Makonda, na Makonda ni mtu wa aina gani, anamjuaje Makonda? Je, ana ukaribu naye sana, ashawahi kuwa naye karibu, na anahisi nini ambacho kimechangia kwa hii hali ambayo iko inazungumzika juu ya Bwana Paul Makonda Christian, ambaye mitandao mbalimbali inazungumzia hali yake kuwa kutokuridhisha. Kwa hiyo Prophet naye kama mtumishi wa Mungu pia anakuwa iko na vitu kadha wa kadha ambavyo anaweza kuvichangia ama ambavyo yeye pia anavijua kuhusiana na Bwana RC Paul Makonda. So tuchukue nafasi hii kuweza kumsikiliza and then tutaweza kupigia ile ambayo tunasema kwamba asante. Unajua asante ni jambo la muhimu sana. Siwezi kukosa kuwa nasema asante kwa sababu asante yenu ndio, uwepo wenu ndio inatufanya sisi tuzidi kuwa hapa na tuzidi kusonga mbele. Na dondoo za Paul Makonda tutazidi kuwa nazileta, maana kuna taarifa ambazo nimezipata pia ni kwamba Makonda kuna mkutano ameufanya na wazee wa dini, wazee wa kanisa mbalimbali, nini viongozi wa dini. Kwa hiyo tusikilize kwanza hii, kisha hii nayo pia bado tunaifanyia utafiti, na kama itakuwa ni kweli kabisa Makonda ameonekana na viongozi wa dini, tutaweza kuishughulikia. Unaona, maana ni moja kati ya taarifa ambazo zipo kwenye meza letu la kutengenezea habari, na endapo itakuwa iko imebainika vizuri, tutawaleteni kwa ajili ya muweze kujua hali ambayo iko inaendelea nchini Tanzania, na ni jambo la muhimu sana sana sana, maana tupo kwa ajili yenu. Sisi ni watumishi wenu, tunafanya kazi kwa ajili yenu, tunawatafuteni habari ambazo ni za uhakika na za uchambuzi wa kina ili ziweze kuwa nawafikia, na muendelee kuwa pamoja tu na Baraka1 TV. Tumsikilize kwanza Prophet IPM kutoka nchini Tanzania na sakata la Bwana RC Paul Christian Makonda.
Kwa hiyo yani, unajua hata wasaidizi wangu wengine wachangaji, wengine raia, wengine sio raia, hivyo yani hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho napenda. Kwa hiyo sina ule ukaribu na viongozi hawa wa siasa wakubwa na nini, no. Ule ukaribu labda wa kuchati sana, no, hata kutumia message, mtumishi unafanya vizuri, na mimi nikamwambia asante na nini hivyo, lakini sio ule ukaribu kwamba tuna chat we talk. Mimi ukiniambia bwana vipi RPC, nakueleza RPC jambo bwana, anaendelea vizuri, anafanya kazi. Ukiniuliza IGP Wambura vipi, niambia huko sasa huyo amesimama namna hii, ni IGP bora katika taifa letu. Niuliza mkuu wa majeshi ndo kwambia huyo amesimama, nchi iko salama. Kwa hiyo hawa watu mimi sina ukaribu nao, viongozi wa siasa. Yes.
Lakini Paul Makonda ni kiongozi wa aina gani kwako?
Ni mtu mwenye kupenda matokeo. Ni mtu mwenye kupenda matokeo, ni mtu mwenye haraka ya kuona anachotaka kionekane. Ana spirit hiyo. Ni kiongozi mzuri. Ni kiongozi ambaye ana nyota ya kupendwa. Unajua unaweza ukaforce kitu wewe ukawa unakipenda, lakini unaotaka kuongoza hawataki wewe uwepo pale. Inakuwa ngumu hiyo. Unaweza ukawapiga hata makofi wanaopigia kura. Nataka niwafanyie hivi nyie, lakini wao hawakuelewi yani hivyo. Kwa hiyo kuna watu tu wana roho ile ya uongozi. Tunaitaga nyota namba 1. Yaani hiyo popote unafiti. Kwa hiyo Paul Makonda ni mtu ambaye anapendwa, sio kwamba ana kitu anachokifanya kinachowashawishi, kwa sababu watu wana akili. Rais wetu Samia Suluhu Hassan, daktari na amiri jeshi mkuu, huwa ana kauli anasema, annasu shahidi Allah. Annas shahidi Allah, watu ni mashahidi wa Mungu. Watu wanaona. Naelewa vizuri. Kwa hiyo watu wanapoona huyu anatufaa, huyu hatufai. Hata kama nyinyi mtaona madhaifu, alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi, hayo ni yenu. Na wewe na nyinyi watu watano mwezi kwa zidi akili watu 10,000. Si unajua vizuri?
Sababu sasa anayeshinda ni aliyepigiwa kura, si ndio? Sasa kama Paulo Makonda anapigiwa kura na watu wengi, kura ndani ya mioyo yao, si ndio? Kwa sababu kuna wale ambao wako na Makonda rohoni na kuna watu wanaozungumza sasa kwamba hivi tunamkubali hivi, unaona vizuri. Watu wanapenda matokeo. Ukiwa kiongozi ambaye huna matokeo utawachosha tu watu. Watu wanataka matokeo, wakikuweka sehemu waone matokeo. Kwa hiyo Paulo Makonda ni mtu wa matokeo. Anataka matokeo, anapofanya jambo lake, matokeo yaonekane. Yaani hata kama atasema jamani tunaanzisha mashindano ya baiskeli. Yaani Paulo Makonda hata umfanye kuwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, ninavyomjua mimi, huyo mwenyekiti wa serikali za mitaa atakuwa famous Tanzania. Yaani ataandaa mashindano ya baiskeli, ataita media, jamani leo mwenyekiti wa serikali za mitaa Paul Makonda wa Salasala afanya hili. Unaelewa vizuri? Na watu wataitikia kwa sababu ana ile spirit ya kupendwa, kwa sababu ya matokeo. Hata kama atafanya kitu kidogo, lakini ni kitu kidogo kinacholeta matokeo. Watu wanataka matokeo. Huwezi ukajiita kiongozi afu matokeo hakuna. Watu wamekuchagua. Uongozi hujipi, uongozi unapewa. Sisi tunataka kujipa, ndio shida inakuja hapo.
Lazima nikae pale mimi.
Yani watu ndio wanakupa, huyu tumweke pale. Wakishakuweka watu, wewe unakuwa na amani la kwanza, kwa sababu wao ndio waliokuweka. La pili, kutenda kwako kazi kunakuwa rahisi, wao ndio waliokuweka. La tatu, wakukulaumu unakuwa hakuna, wao ndio waliokuweka. La nne, imani yao yote wanaiangusha kwako, wao ndio waliokuweka. Umeona huo tofauti sasa? Lakini ukijiweka mwenyewe, maana yake inabidi utumie nguvu ya kutaka kutekeleza majukumu yako kwa mujibu wa sheria Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo hapo utumie nguvu nyingine ya kuwalazimisha hao wakuelewe kwamba uko pale kwa ajili yao. Imeeleka vitu vile. Sasa Paul Makonda hana muda wa kujieleza kwa watu, ila watu wanao muda wa kuongea kwa yale anayoyafanya, matokeo. Kwa hiyo Paul Makonda ni mtu wa matokeo, anataka akifanya kitu kionekane, mji uwe safi, uwe safi. Unaelewa vizuri? Yaani ana vitu vingi kichwani mwake. Mimi ninavyomuona, yani kila nikija hilo neno Paul Makonda, ninachokiona kichwani mwangu ni ana vitu vingi, lakini ni mtu ambaye nyota yake ni ya misukosuko. Yaani nyota yake ni ya misukosuko. Lazima apate misukosuko sana katika maisha. Hawezi kurela, yani hakuna engo atasimama asipate misukosuko. Hiyo ndio tunaita nyota namba moja. Hiyo ni kama Yusufu. Nyota yake inafanana na Yusufu kwenye Biblia.
Unaonaje namna utendaji kazi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan? Karibu.
Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kwanza nimpongeze kwa kuwa rais wa kike wa kwanza katika taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi binafsi I feel proud kuwa na rais wa kike wa kwanza katika taifa letu. Nchi ya Marekani wana makamu wa rais wa kike, imetangazwa dunia nzima, yani wana feel proud kwamba wana makamu wa rais wa kwanza mwanamke. Huku tunatukana, yani wenzetu kule wana feel proud, wanajivunia kwamba tuna makamu wa rais mwanamke.
Kamala.
Huku tunatukana, kufa usifiwe. Ndo kauli yangu tata hiyo, kufa kufa tukusifie. So mimi kwangu kwa kweli nasema kutoka ndani ya moyo wangu, mimi namheshimu sana mama, nampenda sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kwanza tu kuwa rais wa mwanamke wa kwanza katika taifa letu. Hii inaonyesha ukomavu wa siasa, ukomavu wa ustaarabu, ukomavu wa utu, ukomavu wa binadamu. Hii inaonyesha ukomavu mkubwa sana, kwa sababu kwa taifa jingine mambo kama haya hayawezekani. Watu wanaingia barabarani, unaelewa vizuri, tuongozi na mwanamke, mwanamke hawezi kutuongoza hivyo. Lakini hii inaonyesha namna gani ambavyo hili taifa liko makini sana, taifa ambalo ni jema, linapaswa kusifiwa. Kwa hiyo nampongeza Mheshimiwa Rais toka ameingia madarakani, amefanya kile ambacho Mungu amemuongoza aweze kufanya na kimeonekana. Hatumtambui kiongozi kwa maneno, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hapendi maneno maneno. Yani unajua ile muda wote kwenye media yeah, ukimwona ameibuka basi kuna mambo yani kuna mambo ya msingi anataka kuyazungumza, kitu ambacho unajua tuna zile tabia za wanawake ambazo tushazizoea. Mwanamke ni mtu wa kuongea, yani ingekuwa mipasho hapa mwanzo mwisho, lakini unaona tu anavyotekeleza majukumu yake, akienda huku anakwenda kwa ajili ya maendeleo, akizungumza anazungumza swala la maendeleo, akiwa Ikulu labda ana kikao, si ndio? Anazungumza kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo mimi nampongeza, anafanya kazi nzuri sana na anatembea sana kuhakikisha kwamba fursa zile za kimataifa pia Tanzania inajulikana, kama hii Royal Tour ambayo yameanzisha, imeleta matokeo makubwa. Watu wengi wamefahamu kuna kitu kinaitwa Tanzania. Naelewa vizuri. Kwa hiyo wanasemaga siku zote kila mwanadamu ana njia yake kutafuta riski. Japo kuna watu anasafiri sana sasa sijui kusafiri sana mimi kwangu sio shida, kwa sababu anasafiri anaenda kulala hotelini kwa ajili ya starehe? Hapana.
Anasafiri anakwenda kula bata, labda anatuacha sisi watoto wake tu huku tuna maisha magumu. Hapana. Anasafiri anakutana na viongozi wenzio, wanajadili mustakabali wa maendeleo ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nampongeza na namuomba Mungu. Mimi dua yangu kubwa kwake ni ulinzi. Ulinzi yani afya, yani Mungu ampe maisha marefu. Hiyo ndo dua yangu. Siwezi kumwombea apate gari nzuri au nyumba, ana nyumba nzuri na gari nzuri. Kwa hiyo mimi kama raia wake namuombea kwa Mungu, Mungu ampe maisha yaliyo marefu na afya njema ili aweze kumalizia wakati wake vizuri bila migogoro yoyote. Na nimpongeze vitu vingi, likiwepo amani. Amani. Yani Rais Samia Suluhu Hassan hataki mtu aonewe. Hilo ni jambo moja ambalo mimi nimelinotice kwake, hapendi. Na ndio maana unaona hawa viongozi ambao anawateua ambao wanaleta mambo ya mabega. Aliwaambia toka mwanzo, katika utawala wangu sitaki mabega. Kwa sababu hakuna cheo kinakaa mguuni, vyeo vyote vinakaa kwenye mabega. Kwa hiyo alikuwa hataki mtu wa kujimwambafai, mtu wa kujifanya, hey, mtanijua mimi ndo mkuu wa mkoa, mimi ndo mwenyekiti wa kamati ya amani mkoa. Hivi hataki hivyo vitu. Anataka uwe kiongozi mstaarabu, kiongozi mwenye utu. Nafikiri atakuwa amesoma dini sana. Hizo ni tabia za watu waliosoma dini. Kujua kwamba sisi ni binadamu, mtu anapaswa kuheshimiwa na utu wake. Unaelewa vizuri? So amani, nimeona akikaa na viongozi wa siasa, viongozi wa chama pinzani, sivyo? Akihudhuria hata mikutano, vitu ambavyo huu ni ukomavu wa hali ya juu. Unajua kuna vitu unaweza ukafanya hata ukawakwaza ambao walikuweka pale, kwa maana ya chama, si ndio? Kwa maana ya wadhifa fulani katika mambo yao hayo. Lakini anafanya vile kuonesha kwamba jamani, sisi ni Watanzania, sisi ni kitu hiki kimoja. Tunatofautiana katika masuala ya vyama, sera, si ndio? Lakini tunaporudi katika taifa, katika ubinadamu, katika utu, sisi ni kitu kimoja. Kwa hiyo amewaunganisha watu. Amewaweka watu waliokuwa hawezi kukaa sehemu moja, wakakaa sehemu moja. Amewaweka watu ambao walikuwa wanaona labda hii sio nchi yao na kuwapa uhuru ndani ya mioyo yao kwamba hii ni nchi yao. Watu wanafanya mikutano ya wazi. Kaka, si unaona? Nchi nzima watu wanafanya mikutano. Hawa wanaenda huku, hawa wanaenda huku, hawa wanaenda huku. Ni jambo la kupongezwa. Kwamba huu ni utawala ulio bora, utawala ambao haupaswi kuwekewa mashaka yoyote. Yeah, huyo ndo Samia Suluhu Hassan.
Ulionaje jana Mheshimiwa Rais alivyozindua safari za treni kutoka Dar mpaka Dodoma?
Niliona ni jambo jema la kupongezwa kwa sababu ni swala la maendeleo. Na kama ni swala la maendeleo, mimi kama kiongozi wa dini napaswa kuunga mkono swala la maendeleo kwa sababu usafiri huu wa treni watu wengi wanaupenda. Unajua kuna watu wanapenda kusafiri. Jakaya Kikwete alizungumza kwamba anapenda kusafiri sana treni. Unajua hata mimi napenda kusafiri na treni. Kusafiri na treni kuna, unajua si nitumie neno gani? Yaani sawa sawa kwa miaka 10 yote unakula chakula, ulikuwa na chakula fulani unakila zamani, alafu kikawa kipo, ukala mavyakula, alafu ghafla kile chakula tena kafanya kikarudi ukakiona ukala. Kuna hali fulani ambayo unaipata. Kuna utofauti wa kusafiri na ndege. Kuna utofauti wa kusafiri na basi. Kuna utofauti wa kusafiri private, wewe mwenyewe. Kuna usafiri wa kusafiri na meli. Kuna utofauti wa kusafiri na train. Vyote vina ladha tofauti. Vyote vina ladha tofauti. Huwezi kuwa kwenye treni alafu ukasema dereva mbona ameovertake hapa? Unaona hakuna kuovertake. Yaani kuna hali fulani ya utulivu ambayo unakuwa nayo tofauti na ile heka heka za barabarani. Ukiwa kwenye meli the same. Huwezi ukasema sasa hapa hii treni mbona tena kama yani kuna hali fulani attention yako inakuwa ni tupo kwenye maji. Unaona? Kwa ni safari zote lakini zina ladha tofauti. Kwa mimi nampongeza kwa kuweza kutimiza hiyo ahadi ambayo wananchi walikuwa wanataka kuiona, ambayo ameitimiza na treni imeanza kufanya kazi. Basi tusubiri mengine mazuri ambayo anategemea kuyafanya hivi karibuni. Yes.
Natamani uzungumze na Watanzania, labda huduma yako inapatikana wapi?
Sisi tunapatikana Salasala, Tegeta Mbuyuni. Pale Mbuyuni wakishuka tu pale wakiulizia kwa IPM wanaletwa mpaka kanisani. Jumapili tunaanza saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 7, Ijumaa saa 12 jioni mpaka saa 3 usiku. Jumamosi ni siku wanaona watu kusikiliza mahitaji yao. Unajua kuna wengine wana dini tofauti, so hawawezi kuja kanisani, kwa wanatamani kukuona wewe kama wewe. Kwa hiyo nimepanga hiyo Jumamosi kwa ajili ya kuweza kuona watu kama hao na kadhalika. Yes.
Shukrani sana Bi IPM.
Nashukuru, asante pia.
Instagram jina gani?
Prophet IPM. Social media zote kama Prophet IPM.
Naam, asante sana na nashukuru baada ya kuweza kumsikiliza bwana IPM, Prophet huyu, Prophet wa nguvu ambaye anazidi kufanya vizuri nchini Tanzania, na hicho ambacho alichokizungumza katika mahojiano hayo ndio kulingana na yeye jinsi anavyomjua Makonda na jinsi anavyokuwa na taswira ya kutizama mambo kwa upande wake. Kwa hiyo hii inamhusu yeye na vile ambavyo yeye ameweza kuona. Unaona, na sisi wengine pia tunachambua kulingana na vile ambavyo hali iko inaendelea nchini Tanzania. So hii ni Baraka One TV. Na Baraka One TV kikubwa ni ile ile tu kuendelea kushare, kusubscribe na kulike na comment, inafanya nguvu zizidi kupanda sana. Na usikose pia kuwa na sisi katika vipindi ambavyo viko vinakuja. Rajabu Akili Kabonga, the one only town DJP.
Naishia kwanza hapa kwa leo, tukutane tena wakati mwingine. Chao chao.